Bwana, kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba official YouTube channel ya Alikiba, mkurugenzi wa Kings Music Record, namzungumzia msanii Alikiba ambaye kwa sasa hivi yupo nchini Kenya kwa ajili ya mambo yake binafsi. Ni kwamba imeweza kudukuliwa. Official YouTube channel account ya Alikiba imeweza kudukuliwa na watu wasiojulikana, na ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram hajaposti chochote, lakini ukienda kwenye YouTube channel yake kuna watu ambao wako live chat, na hadi hivi sasa tunavyozungumza, wakati na rekodi hii video hii content, ni kwamba kuna views kama 8,100. Kwa hiyo bado haijajulikana iko vipi, tatizo ni nini, changamoto ni nini, kwa sababu Alikiba mwenyewe hajaposti chochote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuambia fans wake kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hili tumeliona tukaona sio vibaya kukuletea wewe. Hata ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram Ali, last post aliweza tu kusema kwamba kuna jambo ambalo analo, na post yake aliposti ni siku ya jana, ina masaa 22, akisema Saturday Youth, Saturday July 8, celebrating 20 years with King Kiba. I will be performing live at Kinuro Stadium. Before that, this Friday, akimaanisha tarehe 23 June, Naivasha, it's going down Malindi 1st July. Unaona? Hiyo ndio posti ya mwisho ya Alikiba ambayo ina masaa 22 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa tukienda YouTube bwana we, ni kwamba akaunti yake inaonekana tayari kuna ishadukuliwa na hatujui ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu hapa inaonyesha picha wazungu kama unavyoitazama hiyo hapo, ikionekana wakiwa wako live on stream kabisa bana. Kile ambacho kitatokea basi utakuwa unakipata hapa hapa Talent TV. Kubwa zaidi ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Mimi sina la ziada, ni Tali Swale, ni Tali Mchana, pia utakuwa hujakosea. Bye bye.